Sababu tano zinazofanya wanaume wenye miogo mirefu kuwaumiza wanawake wanapokuwa wanafanya faragha katika kitumbua cha mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu tano ambazo zinapelekea wanaume ambao wana miogo mirefu kuweza kuwafanya wanawake kupata maumivu wakati wanapokuwa wanafanya faragha. Sababu ya kwanza, wanaume wengi au asilimia 90 ya wanaume wengi hawajui kuandaa wanawake. Kwa hiyo endapo kama mwanaume hajamwandaa vizuri mwanamke na pia ana muogo mrefu, hii ni mojawapo ya sababu ambayo itapelekea mwanamke aweze kuumia wakati anapokuwa anafanya faragha na mwanaume ambaye ana muogo mrefu. Na pia sababu ya pili, kumfanyisha mwanamke staili ambazo hawezi kuzifanya kutokana na muogo mrefu wa mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya staili pia ambayo au ni mojawapo ya sababu ambayo inamfanya mwanamke kuweza kuumia wakati anapokuwa anafanya faragha na mwanaume ambaye ana muogo mrefu. Na pia sababu nyingine ni kwamba kutokuwa na uteute mwingi katika kitumbua cha mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea wanawake kupata maumivu wakati wanapokuwa wanafanya faragha na mwanaume ambaye ana muogo mrefu. Na pia sababu nyingine ni kwamba kutotumia kilainishi wakati wa kufanya faragha. Mwanaume kama ana muogo mrefu na asipotumia kilainishi, hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea asilimia 90 ya wanawake wengi wanapokuwa wanafanya faragha na wanaume ambao wana miogo mirefu huwa ni lazima waweze kupata maumivu. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni kwamba kufanya staili ambazo ni za kumkomoa mwanamke. Kuna staili ambazo ni za kumkomoa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume kama atakuwa na muogo mrefu ni lazima mwanamke aweze kupata maumivu. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinapelekea wanawake kufanya faragha na wanaume ambao wana miogo mirefu, hali ambayo wapelekea kuweza kupata maumivu. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utapata ushauri pamoja na video za kufanya mapenzi. Utalipia shilingi 10,000, utapewa ushauri, utapewa video ili uweze kujifunza kiundani zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.